A dream about picture. Hii njozi ya kuota unapigwa picha inaweza kuwa kwa simu au kwa kamera yoyote ile, lakini unaona kabisa ni picha. Inawezekana ikawa unaziona ni picha zako ziko kwenye mkanda wa kizamani, ile ambayo tulikuwa tunatumia kwenye deki, yamkini kwenye CD, kwa mazingira yote yale, lakini unaota picha. Ndoto hii sio ya kupuuza, kwa sababu ina uwezo wa kushikilia hatima, na hii ndio ndoto pekee inasadifu maisha yanayobebwa na nyota ya mtu. Ndoto hii huwa ina maana kwamba maisha yako yanafuatiliwa au yameshikiliwa kwenye madhabahu fulani, kulingana na mtu ambaye unamuotea. Pia yule mtu ambaye unamuota anakupiga picha, mzingatie sana, alafu changanua kwamba baada ya kupiga picha nini kilitokea, au yeye mwenyewe alikupiga wewe ndani yako kwenye ile ndoto ulisikia kwamba ni mtu mwema au mtu mbaya, kwa sababu yako majini kazi yao ni kufuatilia maisha ya watu, to spy out. Kila mahali unakwenda yenyewe yanabeba taarifa, yanapeleka kwenye madhabahu ambazo yameagizwa. Kwa lazima uwe na maarifa sana hapa, na nitakuelekeza jinsi ya kuomba pia. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza kabisa mstari wa 26, Mungu anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila chenye kutambaa juu ya nchi. Then God said, let us make a man in our own image, accordingly to our likeness, let them have a dominion. Hapa tunaona anaposema kwa sura yetu, maana yake ni picha yake. Swali la kujiuliza kwamba ni kweli wewe unafanana na Mungu? Kinachokuja kuthibitisha kwamba unafanana au haufanani ni kwa sababu ya majukumu uliyopewa na Mungu. Ndio maana hapa akasema ili atawale viumbe vyote. Kwa lugha rahisi, mtu anaweza kukupiga picha, ana uwezo wa kukupangia jinsi ya kuyaongoza maisha yako. Usipuuze, kwa sababu wengi walipopigwa picha au walipoota ndoto ya picha, maisha yao yaliharibika. Sasa hapa ina depend on picha hilo lilipopigwa ilitoka tokaje, kwa sababu namba moja, unaweza kukuta mtu anapigwa picha ila ile picha inatoka imeungua. Sasa ni heri yako wewe ambaye ukipigwa picha ikatoka imeungua, yani imeharibika. Pale ni Mungu anakuwa anakupa taarifa kwamba kuna baadhi ya madhabahu huenda zikawa za ukoo, za familia, za wachawi zimeshindwa kukudetect. Kwa hiyo inakuwa pia ni pona pona yako, ni taarifa kwamba umeanza kutoka kwenye madhabahu fulani, hawakuoni kwenye frequency zao. Namba mbili, mtu anapigwa picha ila picha inatoka tofauti na vile ambavyo yeye yupo. Umepigwa picha kwa umri fulani, afu kwenye picha kule result yake inakuja ni mtoto, inakuja ni mzee. Wewe ni mwembamba, kule unaonekana ni mnene. Hiyo inakuwa ni taarifa kwamba nyota yako imechukuliwa na maisha umekwisha kubadilishiwa. Kuna hao wengine wanapigwa picha, sasa picha inayotokea kabisa real, nzuri, ina mng'ao. Hapo unatakiwa pia ujue aliyekupiga picha amekupiga kwa dhamira njema, kwa sababu ndoto yenyewe pia ina uwezo wa kukuelezea kwamba huyu amekupiga picha lakini ni mtu mbaya. Kwa nini nasema hivyo? Kuna baadhi ya watu unaweza ukaota hata mchumba wako anakupiga picha, inamaanisha kuna connection ya maisha kati ya wewe na yeye. Ila hatua ya pili na ya mwisho, angalia pia mfumo wa picha zako ukoje. Kwa mfano, unaona kwenye mkanda wa zamani sana, inamaanisha kuna mambo ya nyuma yanaweza kuwa bado ndio yanayoshikilia hatima ya maisha yako. Kwa Mungu anakuwa anakusemesha hapo. Unapoamka kutoka kwenye ndoto hii, anza kuomba, mwambie Mungu, uliyenifanya kwa sura na mfano wako, nikatawale ndege wa angani, nikatawale wanyama wote wa baharini na nchi kavu, vyote vitambaavyo. Mungu wangu, wewe ndio ulionipa mamlaka ya kutawala. Ninaenda kinyume na roho yoyote ile inayoweza kutumia sura yangu kwa faida yake. Msihi Mungu, mwambie Mungu, sitaruhusu sura yako na mfano wako utumike kwa mabaya. Sura yangu, baraka zangu ulizonipa hazitatumika kwa mabaya, bali ninakusihi wewe ukawe ni Mungu kwangu, ukafanye yale ambayo ni mapenzi yako ulioniandikia. Na maombi yako yalengeshe zaidi kwenye umiliki wa vitu. Kataa kumilikiwa, tamka kumiliki vya kwako mwenyewe katika ulimwengu wa roho. Niliyetafsiri ndoto hii ninaitwa Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Namba ya simu unayoona hapo ni ya kwangu, unaweza ukaitumia kwa ajili ya kunifikia kwa msaada wa maombi na maombezi. Usiache kushare ujumbe huu ili mataifa wakamjue Yesu Kristo kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Pia ukisubscribe utakuwa umesogea karibu na madhabahu kwa ajili ya mafundisho mbalimbali. Amen. Barikiwa sana.